Somo letu linasema hima, tazama juu. Je, kuna nini? Kwa nini somo hili linasema tazama juu? Kuna nini? Mungu kwa nini anatuambia tutazame juu? Na ninataka kusema hivi, kama liko ndani ya Biblia nitaliamini, na kama haliko ndani ya Biblia na halikubaliani na Biblia, hilo sio langu. Kwa hiyo nataka sasa tuingie katika somo hili la hima, tazama juu, kuna nini? Kwanza tuulize, kwa nini hili somo linahitajika leo? Jana tulijifunza jinsi ambavyo mashaka yanatuhangaisha katika maisha yetu. Mashaka nyumbani, mashaka kazini, mashaka kanisani, mashaka katika ndoa, mashaka shuleni, mashaka kila mahali. Taarifa za habari leo hazina habari njema, zina habari mbaya kila wakati. Leo ukisoma magazeti, unaposoma magazeti ni habari mbaya kila wakati. Unakuta mauaji, wa ujangili, yaani kila kitu kimezidi kama tulivyojifunza jana. Ni kama kuna kitu ambacho kinafunika dunia yote, wingu jeusi ambalo linatisha kila mtu anaishi katika dunia hii. Na jana tumeona mambo ambayo yametabiriwa katika Biblia kama siku za Noa zilivyokuwa. Hayo mambo yatarudi tena. Sisi wa Kristo tunasema Yesu Kristo anarudi tena. Waislamu nao wanaona hili wingu jeusi, wanasema kuna kiama kinakuja. Yaani kila mtu anajua kuna kitu fulani kinatokea. Na leo tutajiuliza katika Biblia, Biblia inasemaje? Je, yawezekana Yesu arudi leo, hata leo hii? Inawezekana Yesu arudi juma hili? Inawezekana Yesu arudi katika kizazi hiki? Nayo leo Mungu anasema hima, tazama juu, kuna nini? Na nitawaonyesha kwamba kuna nini. Basi twende katika Biblia tuone Mungu anasemaje. Mwanzo 1 fungu la 14. Sisi hapa ni Biblia tu. Kama liko ndani ya Biblia nitaliamini, na kama halikubaliani na Biblia hilo sio langu. Mwanzo 1 fungu la 14 nasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbinguni, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na usiku na miaka. Hili fungu ndio litakuwa msingi wa leo usiku, leo jioni ya leo. Narudia hapo kusema, Mungu anasema nitaumba jua, mwezi na nyota. Sio tu kukaa yanakuwa mapambo hapo juu. Anasema nitaumba jua, mwezi na nyota, vitatenga mchana na usiku, nayo iwe ndio dalili na majira na usiku na miaka. Dalili katika lugha ya kikoloni wanasema signs, dalili. Yaani unaona dalili, signs, majira, season. Nataka mkumbuke hayo maneno mawili. Mungu aliumba jua, mwezi, nyota kuwa dalili na majira. Hayo mambo ni ya maana sana kuyakumbuka leo. Mungu hakuumba tu jua, Mwezi na nyota kutuonyesha leo ni sasa ni usiku, mchana au mwezi, mwaka. Mungu ana makusudi fulani ya kutuonyesha katika maisha yetu kwamba haya mambo niliyoyaumba, jua, mwezi na nyota, vina kitu fulani vitatuongoza, na leo jioni hii tutaangalia hivyo. Sasa tuulize hivi kuhusu maarifa, Biblia inasemaje? Kuna ishara gani ambayo tunaambiwa? Nimewambia mwezi, jua, nyota viliumbwa kwa makusudi ya kutuonyesha dalili na ishara, maarifa. Twende katika kitabu cha Danieli 12 fungu la 4 tusikie Mungu anasemaje. Mumepata? Danieli 12 fungu la 4 tunasoma, lakini wewe Daniel, yafunge maneno haya ukakitilie muhuri kitabu. Maana yake haya maneno hayawezi kueleweka mpaka wakati wake utakapokuja. Kwa hiyo Mungu anamwambia wewe Daniel, wewe haya maneno nayokwambia uyafunge, ukakitilie muhuri kitabu hiki hata wakati wa mwisho. Wengi wengi, Biblia inasema, akaambiwa Daniel, wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Daniel, ninasema hivi, kama Daniel angalifufuka leo aone mambo ambayo aliyatabiri, atashangaa. Daniel alipoandika maneno haya kwamba hata wakati wa mwisho wengi wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka. Yaani leo kuna mzunguko wa watu, wanazunguka, wanasafiri, wanakwenda kila mahali. Unaweza kula chakula cha asubuhi Dar es Salaam, lunch ukala Dubai, ukarudi kulala Dar es Salaam. Leo ulimwengu umekuwa mdogo, watu wanasafiri, watu wanatembea, tena kila kitu ni haraka haraka tu, haraka haraka tu, wanatembea haraka, wanazungumza haraka, wanaishi haraka, wanakuwa haraka, yaani kila kitu kimekuwa haraka. Daniel alisema siku za mwisho kutakuwa na watu wanakwenda huko na kule. Ukienda leo katika viwanja vya ndege utafikiri dunia yote imeishia kwenye viwanja, maelfu na maelfu ya watu wanasafiri kila siku. Ukiona anga la Marekani wanapotuonyesha kama kuna shida ya hali ya hewa, wanapiga anga lote la Marekani, wanatuonyesha na satellite, utafikiri limefunikwa na mawingu ya ndege. Unaona kama vinyota vimefunika Marekani yote, na wakionyesha ulimwengu wote, utakuta ndege zinaruka, ndege zinaruka kila wakati, zinajaa, watu wanasafiri, wanaenda huku na huko. Na fungu linasema na maarifa yataongezeka. Kukimbia huku na kule hakutosha. Miaka ya 60 wakaenda mwezini, tukasema hey, mwisho wa dunia umefika. Daniel alisema watu watasafiri huku na kule. Sasa hata wengine watu wa science sasa wanakwenda mpaka kwa sayari ya Mars, na wengine wanaanza kutunza fedha wakisema watakuwa wanaenda honeymoon na holiday kwenye sayari ya Mars. Yaani Daniel alichosema ni cha kweli, maarifa yataongezeka. Unarusha chombo kutoka duniani kinakwenda mwezini chenyewe.
Hakina rubani, kinakwenda mpaka sayari ingine, hakina rubani. Wanakiambia piga picha, kinapiga picha. Picha, wanakiambia tuma picha duniani, kinatuma picha duniani. Nakwambia Daniel, mimi nafikiri akiamka sasa kaburini atashangaa mambo haya aliyoyatabiri. Sasa maarifa. Oh, leo tunatembea na maarifa kwenye kiganja. Watoto hata hawajaanza shule wamejua kila kitu, wanajua yote. Tena sisi ambao tulizaliwa zamani kidogo, leo watoto ndio walimu wetu, wanatufundisha. Wengine hapa hata hujui kutumia simu yako, unakauliza katoto ambako kako darasa la kwanza, unafanyaje hapa? Anasema na wewe baba mshamba. Na wewe unasema wewe nionyeshe tu, mpaka unitukane kwanza. Yaani vitoto leo vinajua elimu, na mimi ninawahurumia walimu leo mnaofundisha watoto. Watoto saa ingine wanajua mengi kuliko walimu. Saa ingine kanaanza darasa la kwanza kamejua kila kitu. Sasa wewe mwalimu utakafundisha kitu gani? Unajua sasa wengine bado wanafundisha kama walivyotufundisha miaka 40 iliyopita. Leo shuleni lazima walimu wafundishe kisasa. Watoto ni wa kisasa, watoto wana elimu, watoto wanajua mambo mengi. Yaani aliyevumbua kompyuta huyu, hawa waliovumbua kompyuta wamefanya dunia imekuwa ndogo na maarifa. Mimi ninapokwenda dukani na binti wangu mdogo, sio mdogo, ni mama kidogo, tunapokuwa tunafanya shopping, yeye ninaangalia kitu tayari ameenda kwa Google. Ana Google anasema, baba usinunue hiki. Namwambia kwa nini? Anasema Google inasema hivi na hivi. Yaani kizazi cha leo kinafanya mambo ya shopping, kununua vitu na Google. Google ndiyo imekuwa leo kamusi ya ulimwengu. Zamani tulikuwa na encyclopedia, mavitabu makubwa makubwa. Leo ni Google tu, ni Google tu, ina kila kitu. Elimu imeongezeka, maarifa yameongezeka. Tatizo ni kwamba dunia ina maarifa mengi na haijui kuyatumia. Na tusipoangalia sisi hao tunaweza kutumia maarifa vibaya. Ndio lazima tufundishe kizazi hiki jinsi ya kufundisha, ya kutumia maarifa. Unajua kuna viongozi wengine wa serikali waliosema fake news. Halikuwepo hilo jambo mpaka rais mmoja wa dunia aliyeanza kusema taarifa ya habari ni fake news, CNN ni fake news, BBC ni fake news. Hata ingawa amesema taarifa za habari, magazeti ni ya uongo, watu bado wanasoma taarifa ya habari, magazeti kuliko miaka ya zamani. Nimeshangaa kuona kwamba kila siku kuna watu zaidi ya milioni 1 wanaokwenda kwenye kompyuta kusoma taarifa ya habari. Televisheni hizi, kama Yesu atakawia kuja, hazitakuwa na kazi duniani. Leo kizazi cha leo hakiangalii television, hakiangalii, hakina muda huo. Wanakwenda tu kwenye line, kwenye kompyuta, wanaanza kuangalia taarifa ya habari wakiwa kazini, wakiwa wanasafiri, wakiwa wametulia, yaani wanaangalia habari wakati wote. Pasenti 45 ya ulimwengu, ya watu wanaoishi ulimwenguni hapa, wanatumia kompyuta kujifunza, kupata habari. Bilioni 4, bilioni 4 kila siku. Na watu wengine mnakaa kwenye kompyuta Mnakaa kwenye hizi simu za viganjani karibu dakika 20, wale wa chini, wengine wanaenda mpaka saa 6:30 kila siku, saa 6:30 kila siku. Hata kufundisha wanafunzi leo imekuwa shida. Unafundisha wanang'ang'ania kwenye viganja. Unafundisha hata makanisani unahubiri, watu wanaangalia simu, yaani wanajua kila kitu kila wakati. Nikataka kujua, je, Tanzania tunaendeleaje na mambo ya simu? Haya ndiyo niliyoyapata. Tanzania leo tuko karibu ya milioni 60 watu. Simu hizi za mkononi. Leo Tanzania simu za mkononi tunazo watu 43 milioni wa Tanzania wana simu. Kati ya milioni 60 kila mtu ana simu Tanzania. Muuza ndizi ana simu, mfagia barabara ana simu, omba omba ana simu, yaani waziri ana simu, walimu ana simu, rais ana simu, kila mtu ana simu. Yaani siku moja nilisimama kwenye taa hizi za barabarani kule Washington. Omba omba mmoja anakuja kuomba na huku anaongea na simu. Sasa mimi nikamwangalia nikasema, sasa huyu ni maskini gani huyu? Anaomba omba, anaweka kisanduku, kikopo, lakini mkono mmoja uko kwenye simu. Ya, tena sio simu hii ya kawaida hii ya vifurushi vifurushi, simu nzuri. Yaani ninashangaa kuona jinsi ambavyo simu sasa ziko kila mahala. Wanaotumia mitandao hapa Tanzania ni zaidi ya milioni 4.9, yaani karibu milioni 5, ambao wako kwenye WhatsApp, Facebook, Instagram, wote hawa milioni 4. Yaani taifa la Tanzania leo ni taifa la maarifa, lina maarifa yote. Shuleni maarifa yamejaa, makanisani yamejaa. Hata sisi wahubiri leo tuna changamoto ya kuhubiri mahubiri ambayo washiriki wameshaelewa. Sasa wewe lazima ufanye lile hubiri liwe hubiri ambalo wanasema aha, nimejifunza kitu. La sivyo unahubiri hata wanakucheki unapokuwa unahubiri. Yaani unahubiri wao wanakucheki, wanakuchimba, uwe mwalimu, uwe mtu yeyote. Leo maarifa yameongezeka na wanasema kwamba katika bara la Afrika lina simu nyingi kuliko mabara mengine ya ulimwengu, kwa sababu sisi hatukuwa na simu, na hizi simu za viganjani zilipokuja, kila mtu anataka kununua kuwa na simu. Wanawake ndio wengi wanaotumia simu kama Instagram, wanapenda sana kutumia wakati wote wakiwa pale. Daniel alisema watu wataenda mbio huko na huko, maarifa yataongezeka. Angalia hata huu umeme. Umeme ulipokuja miaka michache tu iliyopita, tulishangaa magari, ndege. Leo kuna ndege kubwa. Juzi nimesafiri na ndege inayochukua watu karibu 500, Airbus 380 inachukua karibu watu kati ya 400 na 500. Ndege kubwa. Hata ninaogopa kwa sababu ninapoona mizigo inayotiwa ndani ya ndege na watu wanaoingia ndani ya ndege, wanene, webamba, wafupi, warefu, wote unaona wengine ni wazito hata kuliko sanduku, wanaingia. Yaani unakuta lile ndege linapoanza kunyanyuka unasema Mungu wangu, kweli litanyanyuka? Linanyanyuka. Daniel alisema maarifa yataongezeka, yaani wanatengeneza ndege tena.
Nimetoka Washington mpaka Dubai, wala sikusikia ndege inatikisika. Kubwa. Ukiingia mle, hata huwa ninasema hata ukifa kule juu unakufa kwa raha. Yaani kwa sababu ndege vitu vimetengenezwa kwa yaani hata ukiingia unasema wow, unasema hata nikifa hapa takutana asubuhi njema kwa raha. Na spidi, ndege zina spidi, mabasi yana spidi. Hata hapa Tanzania hata kuachwa nyuma. Nasikia hata Dar es Salaam si kuna mabasi ya mwendo kasi. Yaani nani anataka kwenda pole pole? Eh? Nani? Yale mabasi ya UDA ya zamani, leo ni mwendo kasi. Na sasa mzee hapa nchini rais anatujengea, na serikali inajenga treni ya kasi pia. Yaani mnataka kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza chini ya saa 6. Ndio leo hii. Na hata unajua mnapotumia hizi simu zenu ikichukua muda kidogo tu unasema mbona leo iko slow hii? Leo iko slow. Yaani Daniel aliposema maarifa yataongezeka, watu watazunguka na huku na huku kwa kasi, sio kwa pole pole. Na Marekani maduka yanaanza kufungwa. Maduka sasa watu hawaendi madukani. Mimi sijaenda madukani kwa muda mrefu. Unaagiza tu vitu kwa internet, unaagiza, nikiagiza saa 3 ya usiku, saa 12 asubuhi kengele inalia mlangoni. Ukitoka unasema wewe ni ndugu Muganda, mzigo wako huu hapa. Sasa kwa nini nihangaike kwenda dukani? Chakula unaagiza tu, wanakuletea vyakula vyote. Unasema nataka sukari, nataka mbegu za machungwa, mbegu za nini, kama mama alivyotufundisha, unaagiza tu. Mbegu za mahindi, mbegu za mapera, unaagiza tu. Yeah? Unaagiza tu. Asubuhi ukiamka zimefika. Ne, juzi nilikuwa nikisoma maduka ya kuuza dawa. Wengine wanatabiri Marekani baada ya miaka 5 au 6 yatakuwa hayana biashara. Hakuna anayekwenda kununua dawa. Wewe unaenda tu kwa kompyuta yako, unasema nataka dawa hii. Daktari tena anakuagizia kwenye kompyuta, kila kitu ni kompyuta. Unafika nyumbani, dawa imefika. Haleluya! Yaani tunaishi wakati mzuri huu. Maana yake unabii wa Daniel unatimia. Haya maduka makubwa makubwa mnaita ma malls, malls, malls. Marekani mengine yanaanza kufungwa. Watu hawaendi, wanaenda tu online, wanaagiza vitu. Yaani tunaishi wakati ambao unashangaza kila mtu. Babu zetu waliokufa, baba zetu waliokufa, wazazi wetu waliokufa, wakifufuka leo watashangaa. Simu leo tunatembea nazo mkononi. We, kizazi hiki, watoto wetu hawa, wajukuu wetu, ukiwaambia ile simu ya kuzunguka wanasema unasema nini? Typewriter ile ya kuchapa na wanasema unasema kitu gani? Typewriter ni nini? Hawajui. Mambo yamekwenda haraka. Tulikuwa na simu, ukiongea kila mtu anasikia ndani ya nyumba. Leo kila mtu anajificha ndani ya chumba cha kulala. Yaani maarifa yameongezeka na yanashangaza ulimwengu. Upasuaji wa mioyo, wanaweza kukupasua moyo wewe ukiwa unaongea na daktari. Anakupasua daktari, mnaongea naye. La saa zingine daktari kama ana kazi haji kukutembelea ndani ya chumba cha wagonjwa, ni kompyuta tu ndio mnaongea naye, na yeye mnaongea naye na yeye anakusikia. Kuna benki sasa, hakuna hata wafanyakazi katika benki. Unaingia ndani ya benki unakuta tu ni makompyuta ndio unaongea nalo. Unasema nataka hela ngapi, mnabonyeza. Sasa wengine mimi nasema huyu anaweza kuniibia hela huyu. Lakini Yaani unashangaa hata unapoenda kuchukua hela. Wengine hapa najua ukienda kuchukua hela unasimama kwa hesabu. Unasema mimi siamini hizi mashine hazifanyi makosa. Hela mimi ikitoka tu natia mfukoni. Sina haja ya kuhesabu na haijafanya makosa. Leo tulikuwa tukisafiri na travelers checks, leo si safiri na kitu chochote, hatusafiri na fedha. Benki hakuna haja ya kusema naenda kufungua benki wapi. Hapa hapa benki yako hela unachukulia popote ulimwenguni. Ah, jamani. Hey! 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 Hallelujah! Yaani mimi naposoma Biblia hii ninafurahi kuona unabii unatimia mbele zangu. Email, Facebook, iPods, iPads, yaani kila kitu kinanishangaza kabisa kabisa. Marekani wanapopigana na maadui siku hizi wanatuma tu ndege kutoka Florida, wanaongea na ndege kutoka Florida, inaenda inachapa chapa chapa kule Syria, ndege linarudi zima pale. Eh? Drones zinaletwa sana sasa katika nchi za nje za Afrika, zitakuwa zinapeleka hata madawa na vitu kwenye vijiji. Twende basi tusikie tena kitu kingine. Ninaweza kuzungumza hapa siku yote. Napenda unabii wa siku za mwisho. Tujiulize, je, kuna ishara gani za jua, mwezi na nyota? Dalili za jua, mwezi na nyota. Sikiliza Mathayo anavyosema. Mathayo 24 fungu la 29. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza, na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo fungu la 20, fungu la 30 nasema, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza. Mwaka 1780, kufuatana na historia ya dunia, saa 4 asubuhi kule Marekani, kati ya saa 4 na saa 5. Nataka muelewe unabii unaposema patatokea mahala, mahala, mahala. Maana yake sio kwamba lazima kitu hicho kitokee kila nchi ulimwenguni. Kuna sehemu fulani itakuwa na tetemeko, kuna sehemu fulani itakuwa na njaa, kuna sehemu fulani itakuwa na kitu fulani. Huo unabii pia unatimizwa. Marekani mwaka 1780 Mei 19 asubuhi jua lilipatwa na giza, watu wakakimbia, shule zikafungwa, kuku wakakimbia wakarudi majumbani, jogoo wakawika. Saa 4 asubuhi watu wakafikiri kwamba ndiyo mwisho wa dunia. Usiku huo huo tunaambiwa kwamba mwezi nao ulipatwa ukawa mwekundu, mwekundu, mwekundu. Watu wakashangaa, wakaogopa, wakafikiri kwamba sasa hukumu ya Mungu imefika. Mwaka 1833, hii ulikuwa usiku mmoja, Novemba 13 mwaka 1833 usiku, tunaambiwa, historia inasema nyota zilianguka kama unavyotikisa mti, majani yanaanguka, nyota zikaanguka kama ilivyotabiriwa katika Biblia. Biblia haisemi uongo, ikisema jambo linatimia. Niliwaambia juzi, Biblia ongeza historia ni kweli. Amina. Hey, Ndipo Daniel anasema mtaona haya yote. Mathayo anasema mtaona yote haya yametokea. Yametokea. Nasikilizeni watu wangu wa Dodoma na Tanzania yote mnaonisikiliza na sehemu mbalimbali. Yesu anakuja. Utake usitake, anakuja. Tukio litatokea wazi, halitatangazwa na ITV, TBC, Star TV, CNN, BBC, Hope Channel or Morning Star. Hawatatangaza. Hutasikia Hillary wa Azam anatangaza taarifa ya habari leo, Yesu atatokea saa 3 asubuhi. Yaani Biblia inasema hii haitatangazwa. Yaani tutaisikia sote kwa wakati mmoja. Utasikia tu tarumbeta zinalia na Yesu atakuja. Tena kinachonifurahisha mimi, atakuja mwenyewe. Yaani hata Biblia ingelikomea tu hapo ni haleluya. Yaani Yesu mwenyewe atakuja mwenyewe kunichukua mimi. Yaani Yesu, mimi ninakusubiri. Anakuja na anasema kwamba atakapokuja wafu watafufuka kwanza, na sisi tulio hai tutaungana naye tena. Yaani naposoma hiyo Biblia inasema tutaungana nao hewani na katika Kiingereza inasema tuta be caught up, ni kama tunakamatwa kule kama unavyokamata nzi. Yaani Yesu atatukamata wote waliokufa na hai, na wote tutaenda mbinguni. Hauoni furaha ya kurudi kwa Yesu? Ndio sababu ninahubiri, ninaruka ruka, kwa sababu ninampenda Yesu. Ninangojea kurudi kwake, na ndio watu wa Dodoma na Tanzania, wewe pata uzoefu wa nguvu ya Mungu. Yesu anarudi. Maarifa yameongezeka. Anga limetuonyesha kwamba karibu atarudi. Hebu sikiliza tunapokaribia mwisho wa hotuba hii. Hata katika mambo ya dunia, vita, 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 jama, vita, vita vinanuka kila siku, vita, vita, vita. Kuna nilisoma mahala wanasema kila juma kuna vita karibu 80 viko kila mahala duniani, sehemu fulani. Tanzania tunaweza kuwa hatuna vita, huko kuna vita, huku kuna vita, huku kuna vita, vitasikika. Na Biblia inasema, Mathayo 20 inasema, wanafunzi wakamwendea Yesu wakamwambia, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako? Sikiliza alivyosema, anasema nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme. Hayo mnayasikia kila siku ukifungulia radio yako ama television. Katika kitabu cha Luka anazungumzia hata kwamba kutatokea town, lakini ukisoma ndani zaidi, hiyo sio tu town ya aina town, magonjwa ambayo yako kama town. Ndio sababu leo ulimwengu huu tuna magonjwa ya ajabu: kichaa cha ng'ombe, mafua ya ndege, virusi vya Ebola, ukimwi sio ukimwi, malaria sio malaria, pneumonia sio pneumonia, kolera. Yaani tunataja magonjwa yote yatatokea, vita na magonjwa vitatokea. Yaani Yesu ametupatia dalili zote za kurudi kwake Yesu Kristo. Na Luka 21:23 anasema, na katika nchi dhiki ya mataifa watashangaa.
Leo tunashangaa tunaposikia vita, tunashangaa, sikia, tunashangaa. Na vita ya leo sio ya ndogo, wanapiga kabisa, wanamaliza nchi. Ukienda Syria leo unashangaa, Syria wameiharibu kabisa, imekwisha. Pointi ya mwisho, dalili za kupenda nini? Anasa. Kizazi hiki kinapenda anasa. Sikiliza, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Mnajipenda wenyewe hapa Dodoma, nitawaonyesha, mtajua leo. Wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wa kwao. Oh, wengine wakija Dodoma hawataki kurudi kijijini. Yeah? Wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali. Ukimkanyaga tu anakutia kofi. Eh? Wasiopenda mema. Sasa nataka turudi ili la watakaojipenda wenyewe. Waonyeshe. Kila mtu ana simu hapa, eh? Paulo alipoandika kitabu hiki hakujua. Leo tuna simu na program inaitwa selfie. Unaifahamu? Si ni kujipenda mwenyewe. Yaani unakuta hasa akina mabinti kabla hajavaa asubuhi anajipiga pia, anajipiga pia, anajipiga pia, anajipenda pia, anajipenda pia. Halafu anasema sasa ni nipi nivae? Yaani kizazi hiki kimekuwa cha kujipenda. Hata vitu tulivyo navyo vinatufundisha kujipenda tu wenyewe. Tunakuwa watu wa choyo. Mtu anayejipenda anakuwa mwenye choyo, hampendi Mungu, hapendi taifa lake, hapendi wazazi wake, na yote haya yanakuja unapojipenda. Yaani unakuwa na kiburi, unakuwa mtu wa ajabu ajabu. Kwa unapojipenda ni kama sasa unafungulia gharika la kila kitu. Watu wanapenda anasa, wanaenda kwenye anasa, hata kama kuna anasa wapi, Diamond akija hapo wote watu unaona wanafurika, lakini kanisa likija watu wanakuja wachache. Yaani wamependa anasa kuliko neno la Mungu. Wanajidai ni Wakristo lakini hawampendi. Hata kuna madhehebu mengine yanahubiri, lakini unaona hakuna ile nguvu ya uwezo wa Mungu. Makanisa mengine yamekuwa tu ni ya kuleta fedha, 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 fedha. Lakini yaani unajidai wewe ni Mkristo lakini huna kabisa Mungu ndani yako. Na leo hii ninaomba na kualilia watu wa Dodoma, watu wa Tanzania mnaonisikiliza jioni ya leo, Yesu anarudi, na dalili zote zinaonyesha, kengele zinalia, Yesu anarudi. Kengele zinalia, usilale. Kengele zinalia, usiseme mimi sijali. Kengele zinalia, atakuja tena. Ni kusimama imara ili upate uzoefu wa nguvu ya Mungu, na ili atakapokuja na wewe uweze kuwa mmoja wapo wa wale ambao wamekuwa waaminifu. Mungu awabariki. Jioni hii mnaporudi majumbani, uliza Mungu, nifanye nini? Nitubu dhambi zangu ili niweze kujitoa moyo wangu kwake. Wangapi leo unasema, Mungu nitayarishe, ninataka kabisa kuwa tayari utakapokuja kunichukua. Tuombe. Mungu, asante sana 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 kwa somo hili.
Yaani umetuonyesha unarudi karibuni. Mambo yote ambayo yalitabiriwa yote tunayaona mbele zetu. Saidia watu wako hawa wamekuja hapa leo, wengine wana matatizo, wengine wana mizigo mbalimbali, wengine wana udhaifu, wengine hawana raha hata kidogo, wengine majumbani shida tupu, kazini shida tupu. Yaani Mungu wewe unajua. Leo hii ninaomba uweze kuwashika mmoja mmoja kwa jina lake, na wale ambao hawakuja leo walete kesho. Sasa turudishe majumbani kwetu kwa amani, na kesho tulete tena tusikilize neno lako. Mungu tubariki na utupatie amani katika mioyo yetu. Tunaomba katika jina lake Yesu Kristo, amina.